Habari za saizi mabibi na mabwana, jina langu naitwa Dr. Imani Mandoto, ni mtaalamu wa tiba asilia niliyojikita katika uganga wa tiba za jadi. Siku ya leo nahitaji nikuletee uelewa na nikupe elimu juu ya jini mbaya sana ambaye anaitwa Makata Makatani ama Bedui Beduani. Jini huyu mara nyingi sana amekuwa akileta shida kubwa sana, kwa sababu ni jini anayeweza kutumwa akaweza kusababisha madhara na matatizo makubwa sana katika mwili wa binadamu. Kwa mfano, siku za hivi karibuni kumeanguka ugonjwa mkubwa unaitwa stroke, wenyewe wanauita stroke ama kuparalyze. Wengi wamekuwa wakiwasumbua ugonjwa huo, na utakapokupata ugonjwa huo unahangaika sana, lakini hauwezi kupata matibabu ya kupona, kwa sababu ugonjwa huo unasababishwa na majini, na huyu jini Makata ndo anayeangusha watu, na watu wamekuwa mara nyingi maradhi haya wakiyahusianisha na maradhi mengine ya kizungu. Ina maana wanakwenda kutibiwa huko na unakuta maradhi yanakuwa bado yako kwenye mwili wao. Siku ya leo nahitaji nikupe elimu na nikupe namna gani jini huyu anavyoweza kukukumba, na pia utagunduaje kama uliokumbwa ni jini wa Bedui Beduani ama huyu Makata Makatani. Jini huyu mara nyingi anatumika sana kuagizishwa watu kwenda kuwavaa watu katika mili yao na kuwaletea madhira ama madhara makubwa sana. Madhara yake, na utatambuaje kwamba wewe umekumbwa na jini Makata? Kitu cha kwanza, jini huyu anaweza kukukumba ukiwa unatoka chooni ama unakwenda, ama jini huyu mara nyingi anaweza akakukumba ukiwa katika kizingiti cha mlango. Mtu ataweza kujisikia kizunguzungu, ataweza kupandisha presha yake itakayo juu na kisha ataanguka chini, na utakapoanguka chini, ule mkono utakaoangukia, kama ukiangukia mkono wa kulia, maana yake mkono huo utakuwa umekwisha kufa nguvu na mguu wake unakufa pamoja na mdomo nao unakwenda upande ule ule wa kushoto. Jini huyu hizo ndio tabia zake, na jini huyu ni wa kutumwa. Jini huyu anatumwa na watu ambao wanayekupiga vita. Mara nyingi sana watu wanaweza kufuatiliana kwa ubaya. Unaweza ukajikuta wewe unahangaika kutafuta riziki, unahangaika kujitafutia riziki, kupambana na maisha yako, lakini kumbe kuna watu wasiokutakia mema. Baada ya kuwa wanakufanyia kila aina ya mbinu, wanaweza wakakutumia jini huyu Makata. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye una ndugu yako ama mtu yoyote ambao wewe sasa hivi unasumbuliwa na maradhi ya kuparalyze, ukae na kujua kama umeanguka, yani kama paralyze yako imekuja kwa kuanguka, iwe chooni ama iwe kwenye kizingiti cha mlango, baada ya kuanguka na umepata stroke, mguu na mkono umekufa pamoja. Na mara nyingi utagundua kwamba mdomo pia unaelekea upande ule mtu aliyeanguka. Yani ukianguka mkono wa kulia, basi mkono wako wa kulia na mkono wako wa kushoto na mguu wako wa kushoto vyote vinakufa na mdomo wake unakwenda huko huko. Ukianguka mkono wako wa kulia, basi wa kushoto na hivyo hivyo, nao upande wote unakuwa unapata paralyze hiyo. Mara nyingi ukiona hivyo ujue huyo ni jini, na jini huyo ni wa kutumwa, na huo unasababishwa na watu waliokutumia huyo jini. Nini cha kufanya sasa? Kinachotakiwa kufanya ni lazima uende kwa mtaalamu wa tiba za jadi. Usije ukaenda kwa wataalamu wa tiba asilia, sijui tiba mbadala, wakakupatia madawa, huko hakuna msaada. Utaendelea kunywa madawa, utaendelea kufanya vitu vya aina mbalimbali, utaendelea kuenda kila siku, utakuwa unaambiwa uchukua mazoezi na hautaweza kufanikiwa, kwa sababu huyu ni mnyama, huyu ni jini aliyokuvaa, na inatakiwa ufike kwa mtaalamu wa tiba za jadi aweze kumpunga na kumuondoa mnyama huyu katika mwili wako. Ukishaondolewa huyu mnyama sasa, ndio hapo unaweza ukapewa madawa. Sio kama nasema wataalamu wa tiba asilia labda wale wanaotumia mitishamba kwamba hawatibu, la hasha. Ninachozungumza, utakapopewa dawa na mtaalamu wa tiba asilia, hata kama ile ni dawa, yule jini aliyokuwa ndani ya mwili wako anaivunja nguvu dawa hiyo na inashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo utaendelea kubadilisha wataalamu wa tiba asilia kwa kila namna, lakini hautoweza kupata mafanikio. Unaweza ukapelekwa hospitali ukafanyiwa kila aina ya kitu, ukafanyiwa kila aina ya mazoezi, lakini kwa sababu yule mnyama, yule jini Makata bado yuko ndani ya mwili wako, hautaweza kupata mafanikio. Lakini utakapofika kwa mtaalamu wa tiba za jadi, yeye ndio mwenye uwezo na karama ya kuweza kupandisha maruhani na kumwangalia huyo jini saa aliyotumwa na nani aliyemtuma na amemtuma kwa sababu gani na anatokaje jini huyo. Kwa hiyo hapo ndio utakapofanyika kazi kubwa na kafara zitapigwa kwa lengo la kumuondoa huyo mnyama. Na mara nyingi jini huyo anaondolewa na mnyama kondoo mweusi ama mbuzi mweusi au jogoo mweusi, inategemea na kadri mganga atakavyoelekezwa na huyo jini wake au hao maruhani wake. Kwa hiyo baada atakapotolewa huyo jini, sasa mganga wa tiba za jadi akishamuondoa huyo jini, ndio hapo hata ukienda hospitali ukipewa madawa ya hospitali utapona. Hata ukienda kwa mtaalamu wa mitishamba wa tiba asilia tu au tiba mbadala ukipewa madawa utapona. Ama hata kwa mtaalamu huyo mwenyewe wa tiba za jadi ana uwezo, wapo waganga kama mimi ambao wana uwezo wa kumtoa huyo jini, na pia wenyewe wanakuwa na madawa ya kuweza kukusaidia na ukaweza kupona. Baada ya kukuelekeza hayo, naamini kabisa utakuwa umepata elimu ya kutosha juu ya huyu jini Makata wa Makatani, Bedui Beduani, ambaye ni jini anayeongoza kwa kuwakumba watu na kuwaletea madhara makubwa katika mambo ya kupata stroke ama tunasema kuparalyze. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha. Jina langu naitwa Dr. Imani Mandoto. Usisite kuangalia chaneli hii na uendelee kupata mafundisho kadri ninavyoweza kuyatoa, na uweze kusubscribe chaneli hii ili uweze kupata elimu kadri inavyowezekana. Kwa nukta hiyo tuishie hapo mpaka wakati mwingine. Asanteni kwa kuni.